Hakuna mtu analingia mwili wake kama mwanamke.
There is no one who is proud of his body like the man is not proud of his body.
Mwanaume halingii mwili wake. Mwanamke, sema amen.
Woman, say amen.
Na Mungu amempa madoido ya kila aina.
And God have given him all the decorations.
Unaweza ukawa leo ukawa mwekundu, kesho mweupe,
You might decide to be white or black or red.
kesho ukawa na nywele ndefu, kesho kutwa fupi,
And the day you have long hairs and the other day you have, and the ears can be long and now can be short.
masikio yakarefuka yakawa mafupi. Yaani kila unachotaka Mungu amekuandikia.
Whichever you want, God have written it for you.
Pia nakwambia wewe, unajua wanawake wakijipamba ni dhambi.
Others are telling you when women make over themselves, it's sin.
Nani amekudanganya? Jipambe,
Make yourself over.
lakini kwa kiasi,
But
kwa kiasi.
in discipline, with discipline.
Sema amen.
Amen.
Mwambie yako jipambe unavyoweza,
Tell your neighbor, just make over however you want.
lakini kwa nia njema na kiasi.
With a good intention and with discipline.
Ndio.
Yes.
Ukimwona mwanamke anapiga picha,
If you see a woman is taking a photo, they don't take a photo only in front.
hapigagi picha mbele tu, akiwa anachukua video.
When they take the video
Sasa hivi tunaonaga hata kwenye mitandao mnawaona, si ndio?
that we see even in social media, they will dance in front and then they will turn.
Lazima atacheza mbele hapa, atageuka na nini?
They know.
Anajua wapi pa kumkamatia mtu.
They know where to capture somebody.
Sasa usio wale ambao wanakamata, wewe jipambe kwa nia njema.
It's not those who are catching people, just you.
Ukitaka leo uwe na nywele ndefu weka.
If you want to have long hair, put it.
Ukitaka kitambaa funga.
If you want to put a wrapper, do it.
Ukitaka fupi kata.
If you want the short hair, do it.
Mradi nia yako ni nini?
As long as your intention is good.
Mwingine anataka watu wote mwe na kipilipili, mfanane wote na wanaume mnatembea pamoja.
All of you to have natural hairs and you look.
Ila sio mbaya, wakati mwingine unakuwa na kipilipili ili watu wanakusahau kidogo, kesho wanakushangaa una nywele ndefu.
It's not bad. Sometimes they forget you a little bit, and another day they surprise you have long hair.
Usiwe na sura moja siku zote.
Do not have this. It's for only one face always.
Mwangalie yako kama ni mwanamke, mwambie usiwe na sura moja siku zote.
Look at your neighbor if it's a woman. Do not have the same face every day.
Lazima umchanganye mume wako.
You must confuse your husband.
Mpaka mkilala kitandani akiamka siku moja na kukuta ni mwingine.
Even when you sleep with the bed, sometimes you find it's another person.
Asikukariri sura yako.
You should not cream your face.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Unajua wewe kwa sababu umeolewa, unaona hakuna shida, nianze kujibadilisha kwa nini?
Because you're married, you find there's no problem. I change myself for what?
Lakini huyo huyo mwanaume kuna mahali anakamatwa na mtu anayejibadilisha, asubuhi ni mwingine, jioni ni mwingine.
But the same man, there's a place he's captured with somebody who change in the morning somebody else, in the evening somebody else.
Wewe umebaki ni yule yule jana na leo na hata milele.
You remain the same yesterday, today, and forever.
Hiyo ni Yesu tu, ni Mungu tu.
It's only Jesus, only God.
Ni yeye yule jana na leo na hata Yesu Kristo.
He is the same yesterday, today, and forever.
Lakini wewe asubuhi mwingine, jioni mwingine,
But you, in the morning you are another one, and in the evening somebody else.
kesho mwingine.
Tomorrow you are something else.